Nimeelezwa na mmesikia hapa kwamba hadi sasa kazi imekamilika kwa asilimia 78.68, na kinachoendelea ni hatua za mwisho mwisho ambazo zaidi ni kufunga mitambo ya kufua umeme na vifaa vingine kabla majaribio ya kuiwasha. Hii ni hatua kubwa, hasa tukizingatia changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa nyakati mbalimbali wakati wa utekelezaji wa mradi huu. Lakini hapa mniruhusu nimshukuru Mungu kwa kunipa idhini mimi Samia Suluhu kama kiongozi wa nchi hii, kunipa idhini na uwezo wa kuendeleza mradi huu. Imesemwa hapa wakati napewa jukumu la kuongoza nchi hii, mradi huu ulikuwa kwenye asilimia 37, na leo kwa dhati kabisa namshukuru Mungu wangu na napata faraja kuona mradi huu uko kwenye asilimia 78.68, na nataka nitoa ahadi kwenu ndugu wa Tanzania kwamba nitausimamia mradi huu hadi ukamilike kama ulivyopangwa. Ndugu wananchi, mradi huu ni mojawapo ya miradi mikubwa ya umeme barani Afrika, na Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia uwekezaji huu. Ni mradi ambao kwa kweli una faida nyingi. Kwa mfano, bwawa hili litaweza kuweka akiba kubwa ya maji na kuzalisha umeme hata pale mvua inapokuwa imepungua. Litatusaidia pia kudhibiti mafuriko ya mara kwa mara ya mto Rufiji na kuwezesha kilimo cha uhakika cha umwagiliaji maji. Vile vile mradi huu utaimarisha na kufungua fursa nyingi za utalii katika eneo la kusini mwa Tanzania, hususan katika hifadhi ya taifa ya Nyerere, na hivyo kutoa ajira za moja kwa moja na nyinginezo.